Tuenda kwa mkono hapo, enda hivi. Si Bwana wabariki. Unaweza kaa comfortable. Kaa tu very comfortable. Comfortable. Yaani starehe, katika starehe ya Yesu. Starehe. Si mnajua mimi huwa nastahili watu jifiche pamoja, songa hivi nje na wewe songa hapo hivi nje. Si mtu anipe microphone. Please. Ende.
Jina ni Ernest Ryan. Natoka Kipkelion West. Huko Kipkelion. Mimi ni mtu wa Saturday. Lakini nimeambia Bishop sababu mbinguni tunaenda ni moja na kuwasalimia. Bishop tumetoka naye mbali sana. Tulikuwa course ngumu sana na yeye. Na kulingana na course yetu ya GSU mpaka mtu anakufa. Lazima mtu akufe.
Hata wengine wamezika jana.
Bishop alisimama na akaomba. Akasema throughout the course hakuna mtu atakayekufa. Kwa ukweli hakuna mtu tulipoteza. Vile tuliingia course wote, tuliingia course wote na tukatoka vile tulikuwa. Wale walikuwa walikuwa wanaombea na wapona mara hiyo. Tukatoka mahali tulipostiwa na yeye, tulikuwa kapani moja mpaka juzi akakuja nisaidie. So tulikuwa tunapitia mahali ya vifo. Tulianza Baringo, wezi wa ng'ombe wanatafuta wa kuua. Na walikuwa wanaua, akatuombea na hatukupoteza mtu hata mmoja. Tukatoka hapo tukaenda Somalia border huko Mandera, huko mahali ya Al-Shabaab. Al-Shabaab wanalipua watu na mabomu wanaua. Akatuombea vile tulienda huko tutarudi wote vile tulikuwa, na tulirudi wote. Mimi najua yeye sana kualiko hata. That is why nilikuja. Kama angekuwa ni mtu mbaya singekuja. In fact tulikuwa tukuje na deputy wangu, bibi wangu, wageni wakakuja, lakini next week tuko na yeye hapa.
Basi
Hata nitaenda shule kuomba kijana Sunday tukuje naye.
Akuje. Oh my God.
Boy ako class 8, my first born.
Yeah.
Ako class 8 na mimi nataka muombe hiyo kijana wangu sana. Alikuwa na 421 marks akiingia class 8. Mimi nataka nilete kanisa uombee aongoze Kenya.
Amen. In the name of Jesus.
Asante sana.
Amen.
Next week tuko pamoja ndio nirudi kazi.
Amen.
Mimi nafanya kazi Nanyuki saa hii. Vile nilikwambia mimi ni mtu wa Nairobi, lakini kwa saa hii nafanya huko Nanyuki.
Yeah.
In fact tulidiscuss na bibi sababu anakujua.
Yeah.
Anakufollow Facebook.
Amen.
Akasema anakuja next week, alafu aniambie jambo anaweza endelea na nyinyi.
Facebook. In the name of Jesus.
Asante sana. Asante sana.
Pigia Yesu makofi in the name of Inua makofi yako. Hallelujah.
Amen.
Yesu anatenda.
Amen.
Walipokuwa Somalia hawa, nikaenda kambi nikavunja yote, nikamwambia kuja, nataka kunena na ninyi neno moja. Hata kama Alshababu atakuwa ameukanyaga kwa miguu, hakuna hata mmoja atakayekufa.
Amen.
Wakienda Merille walitoka wako sawa wote kwa wote. Kila mtu alikuwa anatuma kateni paseni 500, 1000. Nimetoka salama, nimetoka salama, nimetoka salama, nimetoka salama, nimetoka salama, nimetoka salama.
Ehe. Yes.
Na niko naona katika ulimwengu wa kiroho pia nawe mwezi wa sita unatoka salama, unatoka salama, unatoka salama.
Yeah. Yes.
Mtu anasema unatoka salama.
Ay, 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 ay.
Haleluya!
Amen.
Unatoka salama.
Yes.
Ako salama.
Amen.
Haleluya. Jokosi watu wanakufa. Mwingine tumezika I don't know jana Ngerezo imeshikwa jana kwa sababu ya kosi. Hapa Kisii inaitwa wapi hapa? Nyakusero.
Nyango, something like that one. Wamesema kwa kijiji fulani juu kimilila kwa sababu. Wameseka jana kwa sababu ya training. Yesu apewe sifa. Hiyo training si nzuri. Jeshi wana train kukufa. Hatrain ubaki. Naona ubaya wao wanaume. Wanachofanya hao ndio wanaweza wana train kukufa. So unaweza fika mahali kisukusuku ikakushika na ukae. Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Sasa wewe kijana usiogope kwenda, enda hata jeshi ndio labda hasira yako na kiburi yako itaisha. So unaona mimi unanitusi yangu lakini niko tu. Kwa sababu nilizoea. Hivyo vyako nilizoea. Yesu apewe sifa. So karibu sana Mr. Yegon. God bless you much. Tumefanya wote standardization course pia zote. We are with the man. May God bless you. Na tena tunakaa kambi moja, tena hema moja. Yesu apewe sifa. Hema moja. Sasa kumbe mama anatuwatch Facebook. Anakuja Londiani kule ni Bugeli huko. Huko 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 kabisa. Yesu anatenda. Sio Yesu awabariki. Sitachukua muda mrefu lakini nataka unipate maana niko na ufunuo ambao niko nakupatia leo. Nataka nikupatie. Wazee wote barikiweni kwa nyumba. Simubarikiwe.
Jefta akakataliwa na watu wa kwao, wakachukua Jefta wakaruhusu akabebwa nje ya mji na akafukuzwa asipate urithi wa mama yake au urithi wa baba yake. Jefta alikuwa mtoto wa mama malaya, yaani mama ya Jefta alikuwa ni mama Ahalot. Jefta alizaliwa katika madhabahu ya kutatanisha. Alizaliwa kwa mama mwenye hakukuwa na heshima na mtu yote, lakini maandiko yanasema wakaona kitu ndani mwake, wakafukuza, akatoka kwenye jiji, akafukuzwa nje ya mji. Mtu aseme nje ya mji.
Nje ya mji.
Alifukuzwa na akaenda mbali, lakini vita ilivyoshuka wakasema Jefta
Yesu apewe sifa. Nakuja. Kuna mahali tutaharibia supu. Ndio sasa ikuwe tamu.
mtoto wa malaya, nyumbani kwako wanakuita mtoto wa malaya, kwa boma lako hata mzee wako anasema mamako ni malaya, lakini wakati utafika Yesu atarudi upande wako. Haleluya! Walipofika mwezi ulikuwa ni wa sita, wakaenda kutafuta Jefta mwezi wa sita, wakasema Jefta aingie nyumbani na atetee jamii. Mwezi wa sita natangaza leo, mambo yako yaliyopotea Yesu anakuyarudisha. Niko natangaza kwa anga yako, nyumba yako iliyopotea Yesu anairudisha. Ninatangaza tena, inarudi upande wako.
Name of Jesus. Chochote ambacho kimepotea mwezi wa sita tunairudisha.
Amen. Amen.
Nakuja tu. Nataka kwanza wakuzoge. Ujue Jefta ni nani. Ujue mtoto wa malaya ni nani. Watakurudishia yenye walikuwa wamenyang'anya. Na niko nasema tarehe hii 5 mwezi wa 6 Yesu anakurudishia chenye walikuwa wamekunyang'anya. Nakuja tu.
Anakurudishia chenye walikuwa wamekunyang'anya.
Inarudi kuwa jinsi ilivyokuwa ya kwanza na imeinuliwa tena.
Inua.
Tunakutaka wewe, tunakuinua wewe, tunakuinua wewe. Hata mwaka huu tuna mwezi huu watu wanaenda kuinua, sema ni wewe tunataka tu, ni wewe tunataka tu, wewe kuja kwa hii kazi tu, wewe hapo pale tu, wewe maisha yako ndio nataka tu, ndoa yako iko mzuri sana, wewe ndio unajua kuongea. Kuanzia leo Bwana anabadilisha anga yako na watu wanakutafuta in the name of Jesus.
Hallelujah.
Haleluya. Hello. Ambia tena, mwambie wakati umefika tutafutwe. Unaona watu wakiongea, sema wakati umefika tutafutwe. Sema ndio tufike mwisho wa injili. Wakati utakuwa umefika na utakuwa unatafutwa kuanzia sasa. Pigie Yesu makofi sasa. Unajua pia sauti unaibalance ndio ipate iko wapi. Yesu apewe sifa. Unajua ibalance kwanza itakuwa mzuri sana. Basi Mungu mtu afungue pamoja nami 22 Ayubu 29. 22 Ayubu 29. Mtu angenisomea 22 chapter. 22 chapter. 22 chapter
22.
29.
Ayubu 22:29. Hapo watakapokuangusha, narudia, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Hapo peke yake. Rudia tena.
Amen.
Rudia tena.
Nitarudia kwa uwezo wa Mungu. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena.
Rudia tena. Hapo turudia tena. Inua mkono sema nitainuka tena. Hatuko pamoja Bwana. Nakwambia nimeingia mwezi wa 6 na kisirani. Nitainuka tena. Sema na sauti, nitainuka tena.
Tainuka tena.
Awakandaraboshaka. Niko na ubiri Mungu wa kuinua tena. Niko na ubiri Roho wa kuinua tena. Yaani hata kama jana kazi ilikuwa imeanguka, Bwana atakuinua maisha yako tena. Hata kama jana uko unajiweza, niko na ubiri Mungu wa kuinua mara tena. Sema nitainuka mara tena. Licha ya vita na maneno yao, watainuka mara tena. Nitainuka tena. Walitafuta kazi yako, lakini nasema kwamba utainuka tena. Halo? Tunapatana kweli? Ni Mungu wa kuinuka tena.
Thank you, Daddy.
I want the point to come to you bros. Niko na nyamaza ipate mzuri. Ni Mungu wa kuinuka tena. Mwezi wa 6 ni kuinuka tena. Kazi inainuka tena. Huduma.
Inainuka tena. Yaani mtu akikwambia nimekuangusha, hapo ndio Mungu anasema nitakuinua tena. Akisema kanisa nimeimaliza, hapo ndio Bwana anainua kanisa tena. Ukiona ndoa yako imefika mwisho, hapo ndio Bwana anainua tena.
Yesu apewe sifa. Mnanipata kweli? Nataka nikwambie njia ya kuinuka tena. Ni Mungu wa kuinua mara tena. Haleluya. Unataka kuinuliwa tena kweli? Ama umekubali hiyo situation hiyo? Unataka kukaa kwa hiyo hali? Si Bwana akuinue tena?
Yes.
Si Bwana ainue maisha tena?
Yes.
Si Bwana akuse kazi yako tena?
Yes.
Si Bwana akuse maisha yako tena?
Yes.
Utainuka tena.